Bado hamjasema na mtasema, yani mpaka mseme, yani hapo bado.
Yes, alright, kutokea makao makuu ya TZA Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Bado hujasema na utasema tu mwaka huu 2023, zikiwa zimesalia siku chache kuingia mwaka 2024. Leo hii katika makao makuu yetu tumetembelewa na Kago. Pengine ni nani na unatamani kumfahamu mengi ama kujua mengi zaidi kutoka kwake? Bado hujasema ni moja kati ya msemo ambao unampa umaarufu sana na chati, hususan katika mitandao ya kijamii na katika vichekesho mbalimbali. Leo hii tupo naye, ngoja tueleze mengi zaidi. Mimi naitwa Ndaba, tuungane kwa haya. Kago ndo jina lako ambalo umepewa na wazazi ama ni jina la kutafutia ugali?
Hilo jina la ukoo, jina la ukoo inaitwa Kagoma. Unaona? Sasa tukafupisha, nikajiita Kagoma, nikagoma kweli
Ukagoma nini sasa?
kwenye sanaa. Kwa hiyo tukalitia ni kinemu fulani hivi, tukafupisha.
Tisha. Katika sekta ya sanaa, umeanza kujitosa rasmi mwaka gani na ilikuwaje?
Sanaa nimeanza muda kidogo, ila rasmi kwa 2022. 2022 nilianza kwa stand up. Stand up comedy platform Cheka Tu. Kwa hapo ndo watu wakanijua, pia clip watu wakanizidi kunijua zaidi. Nashukuru Mungu.
Na ulishawishiwa ama we mwenyewe tu ukajikuta unamzuka wa kuingia katika comedy?
Mimi toka shule mtu fulani hivi watu wa makelele darasani. Shule hatokosekani mwanafunzi ambaye fujo, yani akikosekana mnajua.
Wazee wa backbench.
Kwa hiyo ndo tulikuwa sisi. Kwa hiyo toka shule nilikuwa naanza kuigizwa shuleni kwa graduation, unaona. Kwa hiyo ndo toka shuleni ila nikawa napenda kufanya vitu kama vile.
Ulianza Cheka Tu.
Yeah.
Na ulipata vipi nafasi pale?
Cheka Tu nilimtafutaga Said, mshindi wa tatu wa Cheka Tu. NikamDM akajibu. Namshukuru ni bro fulani ambaye aliniwezesha kufika pale Cheka Tu. Pia nikaenda nikapokelewa vizuri mpaka leo ndo hapa. Namshukuru sana bro.
Na kwa upande wa elimu umegonga hadi wapi?
Hapa kachuo.
Mpaka chuo. Umesomea nini?
Abibsaf.
Umetisha.
Mhasibu ambao serikali iligoma kunipa hela zao nisimamie.
Kwa mhasibu lakini sasa hivi ni comedian.
Yeah.
Good. Kuna wale ambao wamesoma lakini wanahisi kwamba ajira ndio kila kitu. Pengine kwa hiki ambacho unakifanya unawaambia nini?
Elimu kama inakuprotect, elimu ni ulinzi. Unaona, ila ukiwa na elimu, elimu inaambatana na kipaji. Pia una kipaji, kama una elimu ndio unadhulumiwa haki yako nyingi sana. Unaona, ila elimu inaendana na kipaji. Inabidi usome, kama una kipaji lazima ufanye vizuri ili uzidi kujua vitu vingi sana. Elimu ndio kila kitu, kipaji kinaendeleza.
Pengine ulijaribu kutafuta ajira ukaona umekosa, sasa ukaamua uingie kwenye comedy.
Ajira nilitafuta kama ndio hivyo, nikwambia mabenki waligoma kuachia nafasi. Unaona. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, huwezi jua mbeleni huko.
Yeah. Na wakati ukipiga kitabu kichwani ulikuwa unawaza nini kwamba nikimaliza tu chuo nikitafuta ajira ama ikija kampuni kutaka kuniajiri mtonyo wa kwanza nitawatajia kimaiki? Wewe ulikuwa fikra zako kutaja kama mia ngapi hivi za kulipa?
Huyo uko na maisha ya chuo ikikupiga sana, unajua unasoma kwa uchungu, unasema mimi bila milioni stoboi. Sifanyi kazi. Ila ukija mtaani sasa kuna kikombe cha mtaani. Ni kichungu.
Hata jero unabeba.
Unakumtaa unakufunza sasa. Unamwambia tulia, vyeti vyako weka pale. Njoo mtaani.
Okay, tuambie maisha ya stand up comedy ya uchekeshaji yakoje, hali halisi na kile ambacho nakiingiza pia
Stand up nzuri, stand up ujue madarasa kwa tofauti. Stand up na clip ni vitu viwili tofauti. Kwangu mimi stand up ngumu sana.
kuliko kwenye clip.
Inachukua yani ina energy kubwa sana. So ngumu yani attention, ujue macho ya watu nao so poa.
Kweli.
Kucheka pale kwa live. Yani macho ya watu hawajawahi kuzoeleka. Kwa hiyo stand up nafanya stand up, nafanya pia na clip, ila stand up naelekaga nguvu nyingi sana kwa sababu sio ya kawaida, uone sio wote wanaofanya.
Kuna siku ulienda jukwani kuchekesha na watu wakagoma kucheka kabisa, kuangalia tu kama jina lako lilivyo.
Kwa mimi bado haijanitokea, ila inatokea. Sometimes kuna ujue ukiingia unateka attention, kama attention haijakaa vizuri ujue unaingia afu watu unashangaa mara kwenye ukumbi kuna mtu kachukua attention, kuna mtu kalewa anaanza kuongea, watu wanamwangalia yule. Kwa hiyo attention yote inatoka kwa kweli. Unaona, ila mara chache sana inatokea, ila jokes tunazitest rehearsal.
Kabla kwenda kuchekesha. Tunachekeshana kwanza ma comedian, tunajua kwamba hiki na kitu. Ila bahati mbaya sana kufa stage zinaita kufa. Hujachekesha ila bahati mbaya sana.
Tangu uanze harakati zako za uchekeshaji hususan kwenye stand up comedy, ishawahi kutokea siku umekata moto kabisa, yani kwamba umetoka nyumbani vizuri umejiandaa, ila kufika pale tu labda kuna kitu kimeingilia kati, mzuka wote ukakata?
Ilitokea nilisahau jokes. Jokes zilipotea.
Na inakuwaje ukisahau?
Nilisahau nikapiga kwanza ya pili ikavepa. Unajua kuna jokes ya kwanza iliitika sana. Sasa ukiitika sana jokes usichukua attention ya kule wewe waza nyingine. Sasa mimi nikachukua attention ya wale. Unaona zikavepa zote fu. Nikashuka. Ila nikarudi tena baadaye, show ilikuwa vizuri, nashukuru Mungu nilifanya vizuri.
Ni akili ya ziada sana kutumia ama inatumika paka kumfanya mtu acheke. Pengine ametoka huko amenuna nini, kuna nini cha ziada ambacho mnatumia?
Ni ubunifu, ujue stand up, ujue kumfanya mtu acheke sio poa. Watu wana madeni huko. Watu wamevurugwa, jua linawaka, umfanye mtu acheke. Yaani kuna mbongo, ujue mbongo, kuna bongo Kenya anakuja na attention, naenda sijui wakanichekesha sasa. Sicheki. Mtu anakuja na attention ya cheki huyo.
Amejiandaa.
Yaani ametoa hela ila sicheki. Unaona, ila ni ubunifu tu, ujue comedy ni maisha yetu ya uhalisia, ujue vizuri ukitoa comedy ya reality ndio unamteka mtu. Unasema ishawahi kunitokea hiyo. Ndio kwa mimi napendaga zile comedy ambazo za maisha za kawaida. Unamchukua mtu vizuri, mtu anajua imemtokea, anajua bwana ya hiyo kweli. Kwa hiyo napendaga zile comedy reality.
Safi.
Yeah.
Kati ya wewe na Misso Misondo, wale jamaa wanao dance dance wale, ni nani ambaye amemkopi mwenzie kwenye mavazi?
Jamani hizi ni suti, kila mtu anavaa. Hizi ni suti kila mtu anavaa, kila mtu anakuja na ubunifu wake. Unaona? Kwa hiyo hamna copy, yani mavazi tu ya kawaida. Unaona?
Lakini pigo zenu ni zile zile za kina Miso Miso.
Wale watu wa vibe unajua, watu wa Singeli kusini.
Makoti makubwa. Nini asiri ya makoti makubwa ya suti?
Koti ni vazi la heshima, makomedi asilimia nyingi tunavaa masuti, yani tusionekane watu fulani ambao wa vituko.
Kwa hata ile uliopiga ni la heshima.
Hili ni la heshima, sio la vituko.
Gharama yake ikoje?
Ndefu sana, usije tukakimbiana hapa.
Umenunulia hapa hapa Bongo ama
Na hili sio la hapa Bongo. Unajua hili hii nani tax nani hii tuxedo.
taxi?
Unaona? Kwa hiyo gharama zake zinachukua kubwa sana process.
Kumalizia. Kama dola ngapi hivi?
Bado risiti sijaangalia vizuri. Ila ni ambayo mavazi ya heshima.
Umetisha. Tuambie mafanikio ya comedian nyumbani, vijana wanaenda msalani, kipato kinaingia na changamoto pia
Nashukuru Mungu, njia chooni yote nyasi. Pia mafanikio yapo. Unajua sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi kwa sababu mtu akitoa ubunifu wake, watu wakipokea vizuri, anategemea sasa ubunifu ulete matokeo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwaka juzi sio sana mwaka huu, Mungu wetu sote, riziki zinafunguka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mboga zinabadilishwa.
kabisa. Tangu uanze hadi sasa hivi, pengine matokeo chanya yapi zaidi ambayo unaweza ukasema na kujivunia kwamba naumaliza mwaka 2023, lakini kuna hiki hapa nimekifanya, kuna mjengo ule nimedondosha? Wengi wanakuwa na mtazamo
Mafanikio yapo kwa sababu kwanza mwaka huu umekutanisha na watu wengi sana, viongozi wa serikali, watu wamenijua zaidi. Kwanza watu, rasilimali watu, nimepata watu wengi sana. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu ni mwaka nimepata kiwanja kiko Chanika kule. Kwa muda wote tunaangusha mjengo.
umetisha.
Kwa msemo umeleta mafanikio makubwa mengi sana, watu wamenijua. Pia nimepata kiwanja, nimehama sehemu, niko Mbezi Beach sasa hivi kwa Washua kule. Nilikuwa nakaa Kawe. Nimetoka sasa hivi. Kwa hiyo riziki unaona zinafunguka, Mungu atusaidie.
Kwa kutoka Kawe hadi Masaki, sio?
Mbezi Beach sio sehemu ndogo.
Mbezi Beach hapa kubwa.
Sio sehemu ndogo.
Umetisha.
Wanakaa wastaafu wa jeshi tu.
Ndio unaishi nao sasa hivi.
Tunaishi nao tu. Sio mchezo.
Kuna muda mnafanya vichekesho lakini unakuta vinagusa watu fulani fulani. Havijawahi kukuletea shida kwa upande wako?
Kwa upande wangu bado, ila sio unajua mashabiki tena ndio wachonganishi. Unaweza ukatengeneza content hujamtaja mtu, ila mtu asema wewe umemtaja mtu fulani. Ila kwa upande wangu bado hajanitokea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nikilenga kitu nalenga kitu cha kawaida, maisha ya kawaida ya Mtanzania. Ndio jokes zangu mimi zinapitaga Mungu.
Mipango na matarajio ya mwaka 2024 ni yapi?
Kwa 2024 nategemea sana upande wa YouTube, lazima nihamie kule kwa sababu 2023 watu tumetumia sana Insta na TikTok. Ujue kumpeleka mtu YouTube mbongo sio mchezo. Mtu aguse tu ile linki, aitafute linki kwenye bio huko. Kwa hiyo ni kitu kubwa, lazima kwanza akujue. Kwa hiyo mwaka huu nimetengeneza, watu wamenijua. Kwa hiyo mwakani kuna project nyingi za YouTube na timu yangu nimeandaa. Kwa hiyo wategemea tu vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Kuna muda majigambo yanakuwa makubwa, mnaingiza pesa nyingi kiasi kwamba baadaye mkiambiwa mjisajili, mfuatilie hiki na hiki, mnalalamika kwamba kama mnaonewa. Hii kwa upande wako ikoje?
Sasa hiyo huka mtu kutaja tu, unajua mambo ya mabrand ya. Kila mtu ajisikia mwenyewe, akitaja kiasi fulani anataja, ila kwa mimi nasemaga tu hela yangu inanitosha, ninayoipata Mwenyezi Mungu anajalia, sawa.
Sawa, pengine tunafunga mwaka, msanii gani pendwa ambaye kwako anakuvutia, mwanasiasa, lakini kwenye upande wa michezo pia, nchini Tanzania ama nje ya nchi?
Kwa nchini Tanzania mi kwa comedian.
Yes, comedian na msanii wa maigizo, wa music pia.
Kwa comedian mimi namkubali sana Mr. Mwanya, Blaza anafanya vizuri sana. Pia kwa muziki tunamwacha tu baba yetu Diamond Platnumz, Simba la Masimba, aendelee kutuwakilisha. Yeah.
Good. Pengine una neno lolote la kuambia watazamaji na wale wanaokufuatilia?
Yeah, waendelea tu kunisupport, subscribe YouTube channel yangu, pia wa follow Insta, muhimu kwenye YouTube yangu kwa sababu mwakani naanza kazi ya project za YouTube. Kwa hiyo nenda kwa subscribe pale, endelee kunisupport, kazi nzuri zinakuja, nawapenda sana mashabiki zangu. Bila nyinyi mimi sio kitu. Kwa hiyo lazima ni support.
Bado?
Mpaka waseme.
Endelea kukaa nasi kwa matukio zaidi. Mimi naitwa Mika Naba na hivi ndivyo tulivyomaliza siku yetu kwa leo.